Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Siku nyingine ya Alhamisi, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na ningependa siku ya leo tuweze kusoma katika kitabu cha Zaburi 71, Zaburi 71, na tuweze kujifundisha jambo pale. Nasoma Zaburi 71, nitasoma ule mstari wa 15 na 16. Zaburi 71 mstari wa 15 na ule mstari wa 16, na Biblia inasema hivi: Kimya changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Sema nasi siku ya leo kupitia hili neno, katuhimize, katurekebishe. Mungu wetu, katupe mwelekeo. Baba wetu wa mbinguni, katupe maarifa yako na tukazidi na kukufahamu zaidi kupitia hili neno lako. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, hudumia kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na jambo moja tunafaa kuelewa ni kwamba Zaburi 71 mwandishi wake hajaweza na kutambuliwa, hajaweza na kutajwa, lakini wengi wa wasomi wa Biblia wanaamini kwamba ni Mfalme Daudi aliyeandika huyu Zaburi wa 71. Kwa nini? Kwa sababu ile lugha na mtindo anaotumia kuandika uko sawia na zile Zaburi zimeandikwa na Daudi, kama vile Zaburi 31 na pia Zaburi 35. Na pia tunaona hapa mwandishi anazungumzia kuhusiana na kumtumainia Mungu kutoka ujanani hadi katika uzee wake, na hivyo ili linakuwa linaonyesha maisha ya Daudi. Zaidi ya yote, tamaduni za Kiyahudi zimekuwa zikihusisha tangia kitambo, zimekuwa zikihusisha huyu Zaburi wa 71 na Daudi katika miaka yake ya uzeni. Na hivyo licha ya kwamba mwandishi wa Zaburi 71 hajatambuliwa, kilicho cha muhimu zaidi ni kwamba huu ujumbe aliyouandika aliongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na hivyo ni maandiko na ambayo anaweza ya kutusaidia pakubwa kama Wakristo na kanisa la leo. Na hivyo mbona akaandika huyu Zaburi wa 71? Angalia hapa, unaposoma Zaburi wa 71, kitu cha kwanza unagundua, unaelewa ya kwamba ni ombi la ulinzi kutoka kwa Mungu wakati wa hali ngumu. Jambo la pili, utagundua ya kwamba anashuhudia uaminifu wa Mungu wa milele na milele, na zaidi ya yote anakuwa anatangaza jinsi ataendelea kutangaza haki ya Mungu hata licha ya uzee wake na licha ya upinzani. Na hivyo unaona hapo huyu Zaburi wa 71 pia anakuwa ni kama imizo, anatuhimiza kwamba Mungu, uaminifu wa Mungu haukomi, ni wa milele na milele. Na hivyo angalia hapa, mwandishi wa Zaburi 71 tamanio lake kuu ni kuona vizazi na vizazi vikijua na kutambua kazi kuu zake Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunaona pale katika hiyo mistari na ambao tumesoma, tunapoingia zaidi sasa katika mstari na ambao tumeusoma, jambo la kwanza utakuwa unaelewa kwamba hapa mwandishi wa huyu Zaburi 71 anakuwa ni ombi. Kwanza elewa hili ni ombi linaloelekezwa kwa Mungu, na wakati huo huo elewa kwamba pia inakuwa ni ushuhuda kwa watu wa Mungu na vizazi vijavyo, na ili kuweza kuvihimiza kumtumainia Mungu wakati wote. Ni mwanzo tu. Na hivyo tukienda pia katika kile kifungu na ambacho tumejifundisha, tunaelewa ya kwamba hapa mwandishi wa hichi kitabu na ambaye tunaweza tukasema ni Daudi anashuhudia kuhusu uaminifu wa Mungu. Na anapokuwa anashuhudia kuhusu uaminifu wa Mungu katika maisha yake yote, baada ya kuona matendo mengi ya Mungu, anaamua kutumia maisha yake kumtangaza Mungu, si kujitangaza au kujisifia au kujitukuza, bali anamtukuza Mungu. Na siku ya leo anatuita kupitia ili andiko, anatuita sisi kama Wakristo tuwe mashahidi wa haki, tuwe shahidi wa haki, tuwe shahidi wa wokovu, tuwe shahidi wa matendo makuu ya Mungu kila siku. Na hivyo tunaweza tukajifundisha kutoka kwa hichi kifungu na ambacho tumekisoma mambo mawili matatu. Jambo la kwanza na ambalo ni la umuhimu sana, huu ujumbe leo nimeupa kichwa, huu ujumbe leo siku ya leo, huu ujumbe nimeupa kichwa, kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wa Bwana kila siku. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wa Bwana kila siku. Na hivyo jambo la kwanza tunalojifunza kutokana na hichi kifungu, na haswa mara tumesoma, nimeweza kukuelezea kwa upana Zaburi 71, lakini tukija mara tumesoma hiyo mistari miwili, tunagundua kuna mambo tunaweza tukajifunza pale kupitia huyu mwandishi na ambaye tunaamini ni Mfalme Daudi. Na hivyo jambo la kwanza tunajifunza ni kwamba tuendelee na kusimulia wokovu wa Mungu kila siku. Unapopokea wokovu wa Mungu haupaswi kuunyamazia, unafaa kuwa shahidi wa Kristo. Biblia inasema kwamba mtakuwa mashahidi wangu. Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake akawaambia, wakati Roho Mtakatifu atakapoajilieni mtapokea nguvu, na zaidi ya hayo mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu na hata na miji mingine na ulimwenguni kote. Na hivyo Daudi hapa anaandika, anasema kinywa changu kitasimulia haki yako na matendo yako ya wokovu mchana kutwa, ule mstari wa 15. Na hivyo tunagundua hapa wokovu ni zawadi, na hivyo wokovu ukiwa ni zawadi haupaswi kufichwa, bali unastahili kutangazwa. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba ya kwamba yule aliye na mwana ako na ushuhuda. Ukiupokea uokovu haupaswi kunyamaza, unafaa kutangaza matendo ya Mungu, na zaidi huu wokovu haufai kunyamazia. Wokovu si kuokoka kumpokea Kristo tu peke yake, pia atakuokoa kutokana na hali nzito na ambazo umepitia. Na hivyo Biblia inatuambia kwamba tusimulie wokovu wa Mungu kila siku. Ni nini lo amekuokoa siku ya leo? Haufai kuyanyamazia, ni matendo makuu ya Bwana na ambayo tunastahili kuyatangaza na tunayatangaza, na ili Mungu aonekane katika maisha yetu ya kila siku. Tuache tu kusoma huyu Mungu wa Biblia, lakini wakati tunaposhuhudia wokovu na kusimulia wokovu wa Mungu kila siku, mambo na ambayo ametuokoa kutoka kwayo, mambo na ambayo ametutendea, uokovu utakuja na utawafikia wale bado hawajamjua Mungu. Na hivyo mtu aliyekutana na Yesu hawezi kukaa kimya kuhusu alichotendewa. Uokovu lazima tushuhudie, lazima watu waone wokovu wetu kupitia matendo yetu, na zaidi pia waone wokovu wetu kupitia yale mambo tunayoshuhudia Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ushuhuda wako unaweza kuwa sababu ya mtu mwingine au sababu ya wengine kumgeukia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wacha kunyamazia ushuhuda. Zaidi ushuhuda wako ambao umeokoka ni matendo yako. Matendo yako yatashuhudia.
Na zaidi hayo, kuna yale Mungu amekutendea, kuna mambo Mungu amekuokoa kutoka kwayo, pia usijanyamazie, yatangaze, yasimulie. Daudi anatufundisha hilo, anasema ya kwamba kutoka ujanani wangu hadi uzeeni wangu nimeuona uaminifu wa Mungu, na ndio maana siwezi nikanyamaza. Aliniokoa, alinifanyia 1, 2, 3, na hivyo siwezi nikanyamazia. Ninawahimiza na nyinyi msinyamazie matendo makuu yake huyu Mungu. Na haya tunaona pia katika mistari tofauti katika Biblia. Tunaona kwenye Zaburi 96 mstari wa 2 na mstari wa 3, hubirini wokovu wake siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Marko 5:19, nenda nyumbani kwenu ukawaambie jinsi Bwana alivyokutendea makuu. Ni Yesu Kristo baada ya kumponya. Shika hapa, nazungumzia uokovu. Kuna uokovu wa kwanza kumpokea Kristo, na zaidi pia kuna uokovu wa lile jambo Mungu amekutendea. Ya kwanza tumeona ni ule uokovu tumeupokea kutoka kwa Kristo, ndio tunaambiwa tusiunyamazie. La pili ni yale matendo na ambao Kristo amekutendea akakuokoa. Unaona huyu jamaa katika Marko 5:19 anaambiwa nenda nyumbani kwenu ukawaambie jinsi Bwana alivyokutendea makuu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20 tunaona Biblia inasema hatuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, wokovu, kumpokea Kristo ni wokovu namba 1, na pia kuna matendo na ambayo atakutendea. Anasema pia usiyanyamazie. Zaburi 107 mstari wa 2 anasema walionunuliwa na Bwana na waseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kunyamaza, ni vizuri kusimulia wokovu wa Mungu kila siku. Hichi kifungu kinatufundisha hivyo. Jambo la pili, baraka za Mungu hazihesabiki. Tunagundua hilo katika hichi kifungu tumejifundisha. Ndio maana nilianza na kukuelezea kwa upana Zaburi 71, lakini sasa nimeingia katika ile mistari miwili tumesoma. Biblia inasema maana siwezi kuyahesabu. Katika ule mstari wa 15 Daudi anasema vile, na hivyo Mungu anatenda mengi kuliko tunavyoweza kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunahesabu shida kuliko rehema za Mungu, na hivyo anatuita tuelewe baraka za Mungu hazihesabiki. Hata wakati tunapitia magumu, tunastahili pia kumshukuru huyu Mungu. Tunastahili kutambua baraka za Mungu hazihesabiki. Hata wakati hiyo shida inapokuja, huenda inaambatana na baraka ya Mungu. Ako na sababu ni kwa nini ameiruhusu ije katika maisha yako. Rehema za Mungu hazikomi, hiyo ni baraka. Kila pumzi, afya, ulinzi na riziki ni ushuhuda wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia katika Maombolezo 3 mstari wa 22 na 23, Biblia inakuwa inasema kuhusiana na rehema za Bwana na ambazo hazikomi, zi mpya kila asubuhi. Ni kwa sababu ya hizo rehema hatujaangamizwa, zi mpya kila asubuhi. Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema kutoka kwa Mungu au utoka kwa Mungu. Zaburi 103 mstari wa 2, usizisahau fadhili zake zote. Na unaona zinahesabiwa, aponya magonjwa yangu, aniokoa na kaburi, inahesabiwa pale. Zaburi 139 mstari wa 17 na 18, Biblia inasema mawazo ya Mungu ni mengi kuliko mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nasema nini? Jifunze kuhesabu baraka zako badala ya kuhesabu matatizo yako. Daudi anatufundisha hilo. Baraka za Mungu ni nyingi, hatuwezi tukazihesabu. Na hivyo tujifundishe kuzihesabu hizo baraka badala ya kuhesabu matatizo. Tuishi maisha ya shukran kila siku. Daudi anatufundisha hilo. Jambo la tatu tunajifundisha, tembea katika nguvu za Mungu, sio zako. Katika mstari wa 16 Daudi anasema nitakwenda katika nguvu za Bwana Mungu. Na hivyo mafanikio ya Kristo hayatokani na uwezo wake, bali na nguvu za Mungu. Mungu ndiye anayewawezesha watumishi wake kushinda changamoto. Tunapomtegemea Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Zekaria 4 mstari wa 6, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, Roho Mtakatifu. Wafilipi 4 mstari wa 13, usijisumbue kwa lolote lile, lakini kwa kusali, kuomba na kumshukuru Mungu, haja zako na zijulikane naye huyu Mwenyezi Mungu kumtegemea. Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 40:29 na 31, wapa nguvu wazimiao. Haleluya. Waefeso 6:10, imarini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe, na katika uweza wa nguvu zake. Na hivyo kabla ya kutegemea elimu, kabla ya kutegemea fedha, kabla ya kutegemea watu, mtumainie Mungu. Omba nguvu za Mungu kila siku katika huduma na maisha yako. Nikimalizia jambo la nne, mtukuze Mungu pekee kwa haki yake. Huo mstari wa 16, nitataja haki yako peke yake. Mungu ndiye anayestahili utukufu wote. Haki yetu haitokani na matendo yetu, bali kwa Kristo Yesu. Ushuhuda wa kweli umuinua Mungu, si mwanadamu. Warumi 3:22, Biblia inasema vizuri, haki ya Mungu hupatikana kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Mungu ndiye anayestahili utukufu wote. Haki yetu haitokani na matendo yetu, bali kwa Kristo Yesu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 inasema hivi, tumefanywa haki ya Mungu ndani ya Kristo. Isaya pia 64 mstari wa 6, haki zetu ni kama nguo chafu, kwa hivyo hatufai, haki yetu haiwezi katufaisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 9:23 mstari wa 24, Biblia inasema asijisifuye na ajisifie kwa kumjua Bwana. Na hivyo nataka kusema nini? Kila mafanikio uliopata mpe Mungu utukufu. Epuka kujitukuza. Mwelekezee kila mtu kwa Kristo kupitia kinywa chako, kupitia matangazo, kile unachokisema, yale Mungu amekutendea. Na hivyo jambo la tano na la mwisho, fanya ushuhuda wa Mungu uwe mtindo wa maisha. Daudi hakumsifu Mungu mara moja tu, bali maisha yake yote. Kizazi hiki kinahitaji kusikia habari za uaminifu wa Mungu kupitia mimi na kupitia wewe. Ushuhuda wako, ila hata kama ni homa, Mungu amekuponya. Wokovu, jinsi umetembea na Mungu na amekuhifadhi, huu ni ushuhuda wako, jinsi Mungu alivyokuokoa. Huo ni ushuhuda wako, unaweza kubadilisha maisha ya mtu mwingine. Na hivyo unapoangalia katika Zaburi 145 mstari wa 4, kizazi kimoja kitayasifu matendo yako kwa kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Mungu anawaambia wana wa Israeli, haya maandiko mfundishe watoto watoto wa watoto wenu. Yaani kizazi hiki kinafundisha hiki, inaenda isiwahi achwa kushuhudia ukuu wa Mungu, na ili Mungu asije akasahaulika kwamba yeye ndiye aliyewakomboa kutoka Misri, kwamba yeye ndiye aliyewalisha pale jangwani, kwamba yeye ndiye aliwavusha bahari ya Shamu. Vivyo hivyo na sisi Tunafaa kusimulia jinsi Mungu alituokoa, jinsi yale mambo Mungu ametutendea kwa watoto wetu, kwa vizazi vyetu, kwa watu tunaoshiriki nao katika biashara, katika ulimwengu, na ili ushuhuda wetu Mungu akaonekane na akatukuzwe. Mathayo 5:16, nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Maana tumeokoka, nimekuambia matendo yetu ndio ushuhuda wetu, ndio yatashuhudia jinsi tunavyonena. Na ndio Yesu anasema katika Mathayo 5:16, nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema mtangaze sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani. Sifa zake ni zipi? Yeye ni mtakatifu, yeye ni mkuu, yeye ni mwingi wa rehema, yeye anatupenda, yeye atuhesabii dhambi, akitusamehe ametusamehe kabisa. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na wa 7, wafundisheni watoto wako kwa bidii. Na mnawafundisha nini? Maandiko, maagano, neno la Mungu, sheria na maagizo ya Mungu, maana ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo usiweke ushuhuda wako moyoni pekee, ushiriki na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Pale kanisani, pale kwenye maeneo ya kazi, pale kwenye biashara, pale kwenye kanisa, pale kwenye fellowship, ishi maisha yatakayowaongoza watu kwa Yesu, hata wakati mchungaji wako hayuko karibu, hata wakati huyo mtu hakujui. Na hivyo ninapomalizia katika hichi kifungu, Daudi anatufundisha kwamba Mkristo wa kweli hutangaza wokovu wa Mungu kila siku. Mkristo wa kweli hutangaza wokovu wa Mungu kila siku. Daudi anatufundisha pia ukumbuka kwamba baraka za Mungu hazihesabiki. Mkristo wa kweli ukumbuka kwamba baraka za Mungu hazihesabiki. Jambo la tatu, Mkristo wa kweli hutembea katika nguvu za Mungu. Jambo la nne, Mkristo wa kweli humtukuza Mungu peke yake. Jambo la tano na la mwisho, Mkristo wa kweli hufanya ushuhuda wa Mungu kuwa mtindo wa maisha yake. Na hivyo siku ya leo, ebu yatangaze makuu ya Mungu, yatangaze yale aliyokutendea. Wacha matendo yako kunena kwako kukashuhudie, ikawe ni nuru iangaze kwa watu wote, watu wakamtamani huyu Mungu kupitia wokovu wetu, kupitia yale ametuokoa nayo, kupitia yale ametutendea. Hatupaswi kunyamaza. Na hivyo mtu aliyeguzwa na wokovu wa Mungu hawezi kukaa kimya. Kimya chake hutangaza haki ya Mungu, moyo wake hujaa shukrani na maisha yake umletea Mungu utukufu kila siku. Baba, ni asante kwa hili lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, umetukuka na umeheshimika milele yote. Asante kwa kunena nasi Baba kupitia hili neno lako. Asante kwa kutuzungumzia Mfalme mkuu na mtakatifu. Wewe uketie enzini yote, ninakushukuru, maana wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Asante kwa kutuhimiza Baba. Asante kwa kutufundisha. Asante kwa kutukumbusha. Hatupaswi kunyamaza, maana umetuokoa. Wokovu wetu unastahili kuonekana. Tunafaa kuwa nuru na kung'aa kwa wengine. Tunafaa kuwavutia wengine kwako, na zaidi wengine wanafaa kukufahamu kupitia yale umetutendea. Tunaposhuhudia matendo yako makuu maishani mwetu, wengine watakuona ukiwa Mungu wa Ben, ukiwa Mungu wa huyu na yule, bali si yule tu Mungu wa Biblia pekee, lakini Mungu wa Biblia amekuja na amedhihirika miongoni mwetu, na hilo litadhihirika wakati tutakaposhuhudia matendo yako, wakati tutakapoishi na kuwa nuru na Kwa wengine, wakati tutakaposhuhudia ukuu wako na wema wako, Mfalme, tusamehe mahala tumeishi maisha ya kutoshuhudia, mahala tumeishi maisha na ambayo ni ya giza, maana tuliokolewa kutoka gizani. Unatupaswa tuondoke gizani na tukaangaze nuru kwa mataifa. Baba, tusamehe. Kuanzia siku ya leo tumeujua ukweli na ukweli umetuweka huru. Tutasonga mbele tukushuhudia ukuu wako, wema wako na jinsi ulivyotuokoa kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu limekuwa la baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mungu akubariki unapomtolea zaidi. Tupatane hiyo kesho, na ili tuweze kupokea neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Naelewa wakati wote ili neno tunalolipokea alfajiri saa 11, pia unaweza ukalipokea tena kwenye redio ya Biblia Husema Broadcasting. Ninakuwa na kipindi cha Mavuno Drive pale kuanzia saa 10 hadi saa 1 usiku, na hivyo hilo neno nalipokea pale saa 12 unusu. Ukitegea pale tunaabudu kwa pamoja na tunalipokea kupitia kwa redio ili neno la himizo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.